That is very nice.
Thank you.
Una muda gani sasa hivi Marekani?
Mwezi ujao nafikisha mwaka.
Mwezi ujao unafikisha mwaka.
Yeah.
Sasa mbona haurudi? No, mwezi ujao unajua ukifikisha mwaka na maana visa zetu tunapewa mwaka.
Bro, marengo, I got plans, I got goals na marengo. Kwa hiyo lazima kwanza kuna stage nikifikia ndasema now I can go home. Yaani hata sijafika napata
Huyu amejilipua huyu. Huyu amejilipua. Hivi kuna akili kweli wewe? Visa ulipewa ya mwaka. Umepewa visa ya mwaka.
Yeah.
Mwezi ujao inaisha visa ya mwaka.
Yeah.
Wewe plan ya kurudi nyumbani ni mwaka kesho. Ina maana utakuwa unaishi kwa visa gani hapa?
Lakini unakumbuka nimekwambia mwezi huu nimepata makaratasi ya kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ni citizen hapa.
Ah! Ehe! Raia, nilikuwa nataka uniambie kama ni raia wa Marekani.
Yeah, mimi sasa hivi ni raia wa Marekani and thank God it wasn't easy. Oh my God. Shout out to my brother say.
Jamani, hiyo ndio exclusive hiyo kwamba sasa hivi Cecy ni raia wa Marekani. Hivi unajua unazungumza kama ni raia wa Marekani, ukija Tanzania ni kwamba utuoneshe kama utuoneshe.
Sio nikija Tanzania. Let me show you.
Hebu nionyeshe hapa, nionyeshe ndugu yangu. Ngoja nihakikishe naangalia jicho langu kwa niaba yenu, kwa niaba yenu. Bana kweli. Bwana kweli bana. Bana kweli bana. Ah! Ehe!
Email.
Jamani, bana ndugu yangu niwaambie tu wa Tanzania, kwa sasa hivi Cecy kumuona Tanzania itakuwa ni ngumu kutokana na email niliyoiona hapa inamuonesha kwamba ni raia wa Marekani. Siwezi kuitaja visa yake jinsi ilivyo, lakini inavyoonyesha ni kwamba kurudi Tanzania ni itakuwa is not easy kwa namna moja au nyingine. So kaa tu hapa hapa, kwa sababu kama umeshakukubalia, umeshapata karatasi, unaweza kufanya kazi hapa, unaweza kuishi hapa, wamekupa mamlaka. Kaa tu hapa uendelee na mambo yako mengine, usitaki kuleta kiherehere cha kusema
Na mimi niko hapa because I wanna present my country.
yeah,
Unajua ukiwa unafanya hizi concept, la mfano kama kwenye Fashion Week, utakuta wasanii wana perform wa Nigeria au nchi za wengine wengine. And ni tabu sana kukutana na macelebrity from Tanzania hapa Marekani. Kwa hiyo mimi I'm here because I wanna make it happen.
yeah, I know.
I wanna present my country as Tanzanian ambaye nasimama hapa as a big model one day, as a maybe famous actor, sababu sasa hivi pia nafanya mambo ya acting.
Yeah.
Kwa hiyo I'm here because for my country, I'm here because for my family, I'm here because of my goals.
Sa kwa tafsiri yako hiyo, kwa tafsiri hiyo Cecy, ni kwamba wewe utakuwa ni mmoja kati ya wale watu ambao wanapigania uraia wa nchi mbili.
Period. Yeah.
Ah, yes. Yeah, kwa sababu kama unakwenda kuwa raia wa Marekani, tafsiri yake ni kwamba utapoteza nchi yetu ili uwe raia wa Marekani, inakupelekea wewe uweze
Listen, mimi ni Mtanzania.
Sawa.
Ninafanya kazi na naishi Marekani.
Sawa.
Na hiyo ipo hivyo.
Passport ya Marekani huitaki wewe. Tuongee ukweli, no, sasa unajua hivi vitu vinaishi, usizungumze vitu.
Okay, listen to me.
Yeah. Yeah.
Passport ya Marekani ikihitajika niipate nitaipata. Lakini I'm good na Tanzania yangu, na passport yangu ya Tanzania. Cheers.
Liongo. Kwa email ile ni anataka passport ya Marekani, lakini umeanza vizuri. Mimi niseme wazi, watu wengi ukiongea nao hapa Marekani wanapenda serikali yetu ije ipitishe uraia wa nchi mbili ili mtu awe na uwezo kuwa na passport ya Marekani ambayo ni passport yenye nguvu.
Ngoja niongee.
Yeah.
Thank you. Nilikuwa sasa kuongea kinabidi niongee.
Ongea, yeah.
Unajua sio kwamba tunahitaji tuwe na passport ya Marekani ili tuwe na passport ya Marekani.
Yeah.
Passport ya Marekani ina nguvu sana kuliko passport ya Tanzania. Let's be honest.
Yeah, that's true.
Na ndo maana hata kwenye mambo ya visa tunahangaika sana kutokana na passport yetu jinsi ambavyo unajua mambo ya visa walivyohangaika.
That's true. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Yeah. Najua nimehangaika sana.
Kwa hiyo kukiwa kuna uraia, wanasema, umesema nini?
Uraia pacha wa nchi mbili.
Uraia pacha ni kwa sababu unakuwa proud ya Mtanzanian, at the same time nina nguvu ya Marekani kutokana na vitu vingi ambavyo naweza nikamiliki kupitia passport ya Marekani, au sehemu nyingi ambazo naweza nikaenda kupitia passport ya Marekani.
Yeah. Yeah, okay. That's true.
Kuna kazi mtu anaweza kupata labda shoot, sababu sasa hivi unahitajika kwenda sehemu fulani.
Yeah.
Passport yangu mpaka nifuatilie visa in one month, documents naweza kachukua miezi mitatu minne.
Yeah. Yeah.
Lakini ukiwa na passport ya Marekani you can go without the visa kutokana na uzito na ukubwa wa passport ya Marekani.
Yeah. Ukubwa, kwa sababu passport ya Marekani ina sehemu nchi nyingi unaenda unagongewa pale pale tu.
Kwa hiyo kwa sisi ambao tunafanya kazi ya vipaji, kazi ufanye Moja.
Yeah.
Leo upo huku, kesho upo kule, kesho kutwa upo kule.
Yeah.
At the same time you wanna be proud kwa sababu mimi, yani hata niwe na passport 10 za Marekani, lakini mimi nimezaliwa Tanzania, mimi ni Mtanzania na niko proud na nchi yangu.
Ni Mtanzania na nchi yako. Kwa hiyo wewe ni mmoja kati ya watu ambao ikija mapendekezo ya uraia pacha una support that.
Exactly. 100%.
Sasa no, wote unajua, nilikuwa nikwambie tu ukweli, watu wengi wanapenda hivyo kwa sababu mtu anapenda awe Mmarekani lakini pia asitoke kwenye asili yake.
Exactly.
Nadhani serikali bado inafuatilia kuona namna kuweza njia bora. Unajua uraia pacha una madhara yake pia kwa namna moja au nyingine. Kwa lazima serikali itafute njia sahihi ya kuweza kuweka sheria ambazo zitafanya uraia pacha ukiingia usilete matatizo kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Yeah, guys.
All in all we are good na hujamisi mjomba wako, naona sasa hivi ni kama vile naona kama vile amevurugikiwa kabisa.
Nani?
Hujamisi Lukamba? Yaani ni kama unamchanganya, yani mafanikio yako yanamchanganya vibaya mno. Wewe vipi, hujamisi?
Siwezi kusema kwamba sijamisi au nimemisi, lakini he was a good person time to time,
Okay. Okay.
and I don't know what to say.
Maisha yake lakini sasa hivi unayaona.
We are not friends on social media, so I'm not sure.
Umemblock. Sasa shida iko nini?
No, sijamblock.
Sasa kwa nini sio friend wako? Na wewe kama uko proud naye na nini?
Kwa sababu hatuna kitu cha kuongea. Sijasema niko proud naye.
Ah, uko proud naye, okay. Ah, nisamee jamani. Futeni, futa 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 futa. Hayuko proud.
Sijasema siko proud wala sijasema nipo proud.
Ukoje? Normal. Katikati.
Normal tu, kwa sababu nilipokuwa proud naye ndio muda ambao
Anatoa miziki, usikilize miziki yake. Kwa mfano wimbo wake unaitwa PDIDDY.
Unaitwaje?
PDIDDY.
PDIDDY as PDIDDY, yani
Yani aishavurugwa. Okay, all in all, turudi tu kwenye uhalisia. Wewe na Lukamba hamkugombana ugomvi wa vita?
I think that's okay.
Yeah.
Mimi na Lukamba tulipishana two times, ugomvi mkubwa tu ambao hata watu pia waliona.
Tuliona ya.
Yeah. And then baadaye nikarealize kwamba mimi sasa hivi sina mchango wote kwenye maisha yake.
Yeah.
Kwa hiyo nikaamua kukaa naye mbali and that's it.
Kwa mfano ukirudi labda kwa mfano labda mkikutana sehemu yoyote, hata kama sio Tanzania, labda nchi yoyote, akajaribu kuomba walau angalau anaweza kupata
Yeah. Hmm? Hmm?
yaani mkikutana sehemu akasema bana mimi nataka okay, kipolo, tunazungumzia kupasha kipolo, unampa?
I can't. Hajawahi kwanza.
Ah, ndio nasema imetokea sasa,
Yaani haiwezi kutokea na kwa sababu mimi nishasemaga mimi na yeye hatukuwahi kufunga ndoa. Kwa hiyo oh my God.
kwa hawezi kupata chochote.
No, ni kama kaka tu. Mimi namchukulia kama bro, ni kama, I mean, Lukamba ni kama bro tu.
Lukamba imekula kwako, kashapata wazungu, kashapata wazungu.
Ni mtu ambaye niliwahi kumfahamu na baadaye kila mtu akashika njia yake, period.
Ni hawa wazungu ni nini? Kwa sasa hivi yani ni kwamba akikutana na wewe, yeye ni kaka, wewe ni dada, biashara imeisha.
Sio kaka na dada, ni watu ambao tuliwahi kuwa na ukaribu basi, lakini hamna kaka na mimi, hawezi kuwa kaka yangu, wala mimi siwezi kuwa dadake.
Ah, akikaza sana anaonekana anaweza akapata.
Hapa akapata nini? Akapata nini?
Penzi, nazungumzia mapenzi, mahaba. Uwe, haiwezekani kabisa.
That has nothing to do with
Hiyo ni roho mbaya unajua.
bro.